Naam, na mashirika ya kijamii yameelezea kugadhabishwa kwao na jinsi majadiliano yanavyoendeshwa katika kongamano la mabadiliko ya tabia nchi mjini Sharm el Sheikh. Wanaharakati hao wanadai kuwa ajenda zinazohusu mataifa ya Afrika hazijatiliwa maanani na mataifa yaliyostawi, huku ajenda muhimu za ufadhili wa fedha zikikosa kujadiliwa. Makundi haya yaliyoandamana katika barabara za mji wa Sharm el Sheikh zimesisitiza kwamba ni sharti majadiliano hayo yaendeshwe kwa njia tofauti, kwani iwapo hilo litafanyika, nchi ya Afrika ama nchi za Afrika zinazoendelea kutaabika na majanga yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi, basi italazimika kuweka kando ajenda zao za maendeleo ili kuangazia mahitaji ya dharura. Mwanahabari wetu Suleiman Yeri alifuatilia maandamano hayo mjini Sharm.
Bila shaka hizo unazoziona hapo nyuma yangu ni sauti za wanaharakati kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika wakilalamika kwamba kongamano la 27 halijafikia yale matakwa yao, halijaweza kushughulikia vilivyo yale waliokuwa wakiyataka. Je, kwa nini wanasema hivi? Nazungumza naye mmoja wa wanaharakati hao ambaye ni Ante kutoka shirika la KCCG kuweza kunieleza zaidi ni kwa nini haya matakwa yao hayajaweza kushughulikiwa. Karibu sana Ante.
Asante sana Suleiman. Kuna matarajio mengi ambayo sisi kama Wanaafrika tulikuwa tunatarajia katika haya mjadala ambayo hatujaweza kuyaona. Tulikuwa na ombi tatu. Moja ni ile ya loss and damage, ya pili ni ile kuweza kuweka fedha zaidi katika ile kazi ya adaptation, na mwisho ni ile maneno ya kuangalia Afrika kama eneo ambalo liko na mahitaji special ama special needs and circumstances. Tumeweza kuona kuwa wamechukua tu ile ajenda moja ya loss and damage, lakini haya ajenda mbili hawajaweza kuiweka katika majadilio ya COP27.
Pia tunasikia kwamba kuna baadhi ya masuala hayajaweza kushughulikiwa vizuri, bado kuna mikutano ambayo imekwama, hasa ambayo yanahusu Afrika na fedha.
Hiyo ilikuwa mjadala hasa kubwa ambayo sisi kama wanaharakati tulikuwa tunahitaji kuona kuwa yameweza kuangaziwa, hasa maneno ya fedha. Kumbuka mnamo mwaka wa 2009 miji za ng'ambo ziliweza kuweka ile promise ya kutupea fedha bilioni 100 kila mwaka kuanzia hiyo mwaka mpaka 2020 ambayo hatujaweza kuyaona. Fedha ambazo zimekuja ni ndogo sana, ambazo sasa tunasema lazima tuone hiyo commitment imeweza kuwekwa katika hizi mjadala.
Kuna ile hotuba ya jana ya Joe Biden, wengi wanasema kwamba haikuwafaidisha Waafrika. Kwako wewe unafikiriaje ile hotuba ya rais wa Marekani ambayo alitoa jana?
Amerika kuwa eneo ambalo ni moja ambao wanao emit, they are one of the top emitters katika ile maneno ya greenhouse gases. Tuli expect kuwa ni hao wameweza kuiweka hata fedha zaidi ama kuangazia kusema kuwa hata watasaidia katika miji za Afrika kuweza kuzuia haya maneno ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo hatukuona hiyo ikifanyika jana.
Asante sana. Huyo ni Antek ambaye ni afisa wa kitaifa wa shirika la KCCG ambalo ni la kuzungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi hususan katika taifa la Kenya. Lakini kama tunavyomalizia mahojiano haya, kadri unavyoona ni vijana na vile vile wanaharakati wazee wakiendelea na maneno yao, wakiendelea kusema kwamba sharti taifa ama ulimwengu ambao umekuwa ukitoa hewa chafu uweze kuwajibika. Nikiripoti kutoka hapa Sharm el Sheikh, mimi ni Suleiman Yeri.